Kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga huenda ikamsajili tena aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Burkina Faso Yakuba kwa ajili ya msimu ujao. Nyota huyo alijiunga kwa mara ya kwanza na Yanga mwaka 2020 akitokea Asante Kotoko ya Ghana. Huenda akajiunga na timu hiyo huku akiwahi kuchezea klabu mbalimbali ikiwemo EF na ASR Tasola 7. Namungo imeonyesha nia ya kumsajili moja kati ya mshambuliaji wa kikosi hicho Meddie Kagere ambaye aliwahi kutamba sana na Gor Mahia pamoja na Simba na alijiunga na Namungo kwa mkopo akitokea Singida Fountain Gate na sasa wanataka kumbakisha jumla japo anasikiliziwa ataamua nini. Singida Black Stars imeanza mazungumzo ya kumnasa beki wa kati mkongomani John Nekadio kutoka RFC Seraing ya Ubelgiji. Hata hivyo, inaelezwa kuwa viongozi wa RFC Seraing wapo tayari kumtoa kwa mkopo na sio kumuuza moja kwa moja, hivyo kuwataka Singida kulipa dola 100,000 kuipata saini ya beki huyo wa kati. Kwa upande mwingine, kipa chipukizi wa Simba Ahmed Feruzi inadaiwa atatolewa kwa mkopo kati ya Kagera Sugar au KMC. Lengo ni kuhakikisha anapata muda wa kucheza na uzoefu. Imekuwa ngumu kwa Feruzi kupata nafasi ya kucheza mbele ya makipa waliopo Simba, Ayub Lakred, Ali Salim na Hussein Abel ambao angalau wanapata nafasi ya kucheza zaidi. Uongozi wa Mbeya City iliyopo ligi ya Championship upo katika mazungumzo ya kumpata moja kati ya washambuliaji bora zaidi nyota wa timu hiyo Eliud Ambukia, yani nyota wa Mbeya City ambaye inaelezwa kuwa aliwika na klabu ya Nkana, TP Mazembe pamoja na Black Leopards na shauku yake kubwa ni kucheza ligi kuu bara msimu ujao. Hivyo kwa sasa Mbeya City itakuwa ni ngumu zaidi kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ndoto yake imeangalia zaidi katika ligi kuu Tanzania bara. Tanzania Prison pia wamedaiwa kuwasiliana na kipa wa Geita Gold Samson Sebusebu ili kujiunga na timu hiyo msimu ujao. Viongozi wa Prison wanamuona Sebusebu kama mbadala sahihi wa kipa namba 1 wa timu hiyo Yona Amos iwapo wataondoka akiwindwa na klabu za Yanga, Fountain Gate pamoja na Namungo. Klabu ya Coastal Union imeingilia dili la nyota wa Geita Gold Edmund John ambaye mkataba wake na kikosi hicho umeisha rasmi. Coastal Union ambayo itashiriki michuano ya kimataifa imeanza kuvutiwa na winga huyo aliyeanza mawasiliano na Mashujaa inayomuhitaji, huku Pamba Jiji pia ikitajwa kujitosa kumwania mchezaji huyo. Tukirudi kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sasa uongozi unafuatilia kwa ukaribu zaidi huduma ya beki wa kati wa kimataifa wa Kongo Nathan Idumba Fasika anayechezea klabu ya Valerenga ya Norway. Fasika yeye anachezea Valerenga kwa mkopo akitokea Cape Town City ya Afrika Kusini, na inaelezwa kwamba tayari mabosi wa Simba wanafukuzia saini yake huku wakiamini kwamba atakuwa ni mbadala sahihi wa beki mkongomani mwenzake Enoch Inonga. Inasemekana kwamba huenda hakatua katika timu ya FAR Rabat ya Morocco, lakini tayari Simba imeanza mchakato wa kumsajili beki huyo baada ya dili la kumuuza Inonga kufikia pazuri. Hivyo fedha zitakazotumika katika mauzo hayo yanatarajia kutumika kushusha kifaa kipya ambacho huenda ikawa ni mchezaji huyo.